This man is threatening to burn our flag. Ebu sikia ile confidence yenye anabonga nayo.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkwamba I'm not begging.
Sasa mazee inaonekana on Sunday kutakuwa kunare. Sasa on Sunday kuna game na itakuwa katikati ya Kenya Police versus Mogadishu City Club. Ni game za Champions League zinaendelea. Kuna game imeisha hii weekend on Saturday. Vijana wa Kenya tulishine, tulichapanisha hiyo timu ya Somalia 3-1. Sasa wase wanasupport hiyo timu ya Somalia wamekula moto. In frustration waka end up wakipiga flag yetu mateke. Unanipata? Waka end up mazee wakidisrespect flag yetu kabisa. Sasa mahali ngori inakujia ni this Sunday kuna return match. Na return match bado itakuwa Nyayo Stadium. Mahali story inakujia ni Wakenya wameapa kwendeaje ama kwendeaje, we must defend our national flag. Sababu mazee bazenga kama huyu anaweza bonga mazee yako zile za iko nini, ndachoma bendera yenu nyinyi wa Kenya na hakuna kitu yenye nyinyi watu wa nywele ngumu mtafanya. Sasa mazee hapo inaanza kukua ngori. Ndio maana nikianza nilisema huyu bazenga mazee ile confidence enye anabonga nayo jo na ile kujinauo enye anajinauo, mimi nadhani mazee we are dealing with something deep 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 than mazee vile sisi wenyewe tunaangalia aidhuru.
Sisi tunasema hivi kama vijana, very clear, either mu apologize la sivyo muende, na after that msipo apologize tutawakujia na tunawafukuza.
Ndio. Ama muende. Withdraw and apologize. Tunakujia Eastleigh yetu. Tunataka Eastleigh yetu.
Very simple.
Na mimi nasema hivi, kama mnaheshimu Koran na mnaheshimu mosque, mbona msiheshimu bendera yetu?
Na msiheshimu katiba.
Tumewapiga 3-0, tumewapiga 3-0, alafu mnakuja mnakanyaga bendera yetu hapa ni Kenya.
Na mimi nauliza hivi.
Ende Duale.
Na mimi nauliza
Duale must resign.
Acha niwakumbushe kitu.
Duale must resign.
Acha niwakumbushe kitu moja. Eastleigh ni yetu na mmeshaijenga.
Yes.
Muna apologize ama tukujie hiyo Eastleigh na hizo manyumba zenyu.
Yes.
Na msitupime na wasisahau.
Wasisahau.
Wacha niongee sasa. Wacha niongee. Comrade power. Wananchi power. Hii Kenya mahali imefika, fellow Kenyans. Tuongeni kwa sauti moja kama Wakenya. Wacheni kuweka siasa ndogo ndogo za Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya na kabila zingine. Tuangalie ni Kenya. Juzi Somalian people wamekuja wakanyaga bendera yetu pale, na ilikuwa ni kwa sababu Kenya Police ilipiga timu yao. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba wanatudharau. Sisi kama wananchi wa Kenya tunawaambia serikali, hao watu tunataka kuona wamechukuliwa hatua na wapelekwa kotini. After hapo watoke hapo wa apologize ama watoke na wakae wakijua SC ni yetu. Yes, iko
One minute, one minute, one minute, one minute. Nasema ya kwamba Somali community must apologize to Kenyans. That is madharau.
Tonight,
And we are boiling. We are boiling. We are boiling. Check what is happening in Nepal will happen. You don't tell us you people empires. We will break them within a day. You must apologize. You must apologize.
Haya, nikiongezea mimi kenye naweza sema, hatuna shida na dini yoyote, lakini kenye naweza omba nyinyi maimamu wa mosque, ongelesheni vijana wenu juu wamejisahau, wanatokea hapa nje wanaleta madharau.
Ama Ama tutawaongelesha.
So fanyeni kazi yenu maimamu, muongeleshe vijana, kusikuwe na vita.
Ama tutawaongelesha.
Juu pia nyinyi ni Wakenya, tunajenga uchumi ya Kenya, tukuwe na heshima na
Bunge poa. Vijana oye! Vijana oye! Ikiwa tuliweza kufukuza mzungu hapa Kenya, hata Wasomali tutaweza. Na ili waamini, watu wa Mungu, tuimbe wimbo ya taifa. Tusimame attention wenye kwa kila mtu.
Nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Kenya power! Kenya power! Kenya power!
Respect Kenya.
Respect Kenya or you will suffer.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kwamba I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiwaona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timurudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago hawarti Musa. Hata kuna ndugu yenu hapa ndio huyo anaitwa Kaimbo, kumamake wanakuja ongea na wao watu wenu, watarudi Somalia. Ha? Refugee hooyada silkad kiimkana u qoran ciyaal yaraate oo gaaris ila joogo sawir arta inay la gasho comment ag soo caytami hooyada hoose kuma mamako ma dejiyaa
Deji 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 tali.
kaa haya. Hello watu wa Kenya, habari zenu. I want to be brief and quick, so kama wewe ni Mkenya, share this video, repost it, peleka mbali. On behalf of the Somali people, I sincerely extend our deepest apologies to all Kenyan presidents for the unfortunate act that was done to your national flag. The national flag of Kenya is not just a piece of cloth, but a symbol of unity, independence and pride. Any form of disrespect toward it will affect the entire nation in Kenya people. Sisi ni wale wale, let's be one, let's be together.
Ah, yeza. Niko nani hapa?
Wolan wolan uko na mnare top shota.
As in Mnare Top Shota. Umeweza kuona ile video yenye Wasomali wamekuwa na wanachukua bendera ya Kenya wakistep on it hapo chini ya ground huko kwa uwanja?
Unasema wale marefugee wawili.
Au vijana wawili ma refugee.
Au mafala mi kwanza na yani hadi hamna adabu, eh? Yani kwenu hadi hamna freedom of movement, tumewapea ruhusa mnakaa muku kwetu mtembee hadi. Alafu unakaa mkudis flag ya Kenya. Wewe ni kwenu hakuna hadi movement, eh? Alafu unakuja refugee huku unakula chakula ya huku, kila kitu ya huku unakaa mkudis huku.